TV3. TV3. Game on.
Ya Ivory Coast kuweza kuiongoza safu ya ushambuliaji na kuhakikisha matunda mema anapatikana kwa upande wao. Ni mechi ambayo itaweza kusimamiwa na mwamuzi wa kati Dahame Beida kutoka Mauritania akiwa na wasaidizi wake Emilion de Santo kutokea Angola, lakini pia mwamuzi msaidizi nambari 2 ni Diana Chokotesha kutokea Zambia, lakini pia Bochilo Kolbu kutokea Morocco, yeye ndiye ataweza kusimama kama fourth official katika mtanangio. Lakini pia katika chumba cha VAR, yani video assistant referee, yuko Mahmoud Ashuru kutokea Misri akisaidiana na Rivet Maria kutokea Mauritius. Mimi ni Fantastic Gwamaka Bwebwe Mkali Mkongwe ambaye nitakupa matangazo na simulizi za dakika 90 zote za mchezo. Tuungane kuweza kupata nafasi ya kuweza kufaidika, kufurahia kile ambacho kitaweza kutokea katika dimba hili la moja kwa moja la Olympic Alassane Qatar nchini Ivory Coast. Tuweza kumpata bingwa mpya wa michuano ya AFCON msimu wa mwaka 2023 ikifanyika sio mwaka 2024 ndani ya TV.
Ameisaidia kwa kiasi kikubwa Ivory Coast kufika mpaka walipofika sasa.
Ameanza Jean Maxwell, gonga kichwa Samia J, moja kati ya walinzi ambao ni hodari. Kona hiyo ya kwanza kabisa kwenye mchezo ikienda kuchongwa kuelekea katika lango la kikosi cha Nigeria, wenyeji wa mashindano, kipata nafasi ya kuweza kupata mpira huo wa kutenga wa kona, kienda kuchongwa na mkongwe Max Gradel, ameweka ndani ile kwa nguvu kabisa, ameokolewa na Alexander Iwobi. Fofana cheza na Konan. Haya, wanaondoka sasa Ivory Coast, umewekwa mtungi ndani, Sebastian Haller amecheza kwenda nje.
Sebastian Haller, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa zaidi wa kucheza mipira ya vichwa na amekuwa bora zaidi kwenye kutumia mipira hiyo mpaka sasa, lakini mashabiki wa Super Eagles nao pia akiendelea kuhanikiza na kuinuka na kuona ni kwa namna gani mambo yanaweza kwenda vizuri kwa upande wao. Wamekuwa na wakati mzuri pia kwenye mashindano haya, lakini pia hiyo ni nafasi ambayo ametengeneza nukta chache akiukosa mpira Sebastian Haller ambaye alianza katika mchezo dhidi ya Mali na kufanya vizuri zaidi, lakini pia akisaidia kuvuka katika hatua ya fainali dhidi ya DR Congo. Amerejea tena kwenye track kwa nguvu kubwa nzuri mpaka sasa.
Nafasi imechezwa, amecheza hiyo ndio ile Kevin Bassey. Hayuko na Lukman Ademola, lakini tayari mwamuzi wakati Dahame Beida anasema aliunawa Ademola Lookman. Inakuwa pia ni mpira wa adhabu. Tazama ilivyokuwa kwenda juu zaidi, alicheza na mkono mchezaji wa zamani kikosi cha Everton, lakini akicheza katika klabu ya Atalanta ya nchini Italy katika ligi ya Serie A.
Bila shaka
Haya, kwa sasa anaenda kuichonga ni Max Gradel. Ngoja tuweze kuona nini ambacho kitazalishwa hapa. Anaiweka ndani kabisa Max Gradel, Luka juu amecheza Victor Osimhen. Haya, wanaondoka. Cheza vizuri tena katika nafasi amecheza Kevin Bassey mbali kabisa.
malizana naye mapema kabisa kabla ambapo hajaingia kwenye eneo la 18 na eneo la hatari zaidi. Yuko zaidi Sanusi nyuma.
Nafasi imetengenezwa, Luka kichwa bado katika nafasi, cheza tena. Mwamuzi anasema amefanyiwa madhambi Simon Adingra. Fanyiwa madhambi Frank Onyeka akiwa anasikitika kweli kweli. Ilichezwa na Zaidu Sanusi kagonga kichwa akiwa anatafuta kuunganisha nafasi hiyo. Moja kwa moja akacheza Adingra kwenye mazambi na William Troost-Ekong. Amecheza mbali, Luka kichwa Ndika akiwa anawaka Ndika. Sasa wanakoromeana Victor Osimhen na Evan Ndicka. Alifanya mazambi Evan Ndicka kwa Victor Osimhen, lakini alimwambia ni kama amejidondosha,
Ni vita ya mshambuliaji dhidi ya mlinzi wa kati. Unaona ni mahasimu kwa kiasi gani? Mmoja anataka kufunga, mmoja anazuia mtu asifunge. Kwa hivyo kwa namna yoyote ile lazima kutakuwa kuna rabsha rabsha, lakini tayari mwamuzi yuko pale na amelirekebisha. Lakini pia William Ekong, nahodha kikosi cha Super Eagles, akijaribu kuzungumza, bado anaendelea kulalamika Victor Osimhen dhidi ya beki mgumu Evan Ndicka ambaye amekuwa ni panga pangua ya mwalimu Emerse Faé mpaka sasa. Kabla ya kuingia kwenye track, tukio lilikuwa hakuguswa Victor Osimhen kwa kiasi hicho.
lakini kuna mguso wa mkono
Kuna contact ambayo ilikwenda kutokea kwenye eneo lake la nyuma la kichwa ikamfanya react.
na wanafahamiana kwa sababu mlinzi Evan Ndicka anacheza katika kikosi cha AS Roma ya nchini Italy.
Lakini pia Victor Osimhen anacheza katika kikosi cha Napoli ya nchini Italy. Hivyo wanafahamiana kabisa.
Kutana mara nyingi pia.
Lakini kwa sasa wapo katika majukumu ya timu ya taifa kuandika historia mpya ya kupeleka mataji nyumbani kwao. Mwamuzi wakati Dahame Beida kutokea Mauritania jaribu kuzungumza nao. Anajaza ndani Lukman sasa katika nafasi, gonga kichwa, amecheza tena. Luka kichwa Victor Osimhen, lakini ameamua kufanya madhambi dhidi ya Franck Kessié. Ni kama anaonyesha ishara ya chakula.
Ishara ambayo ananyonyesha, lakini Jose Peseiro yeye bado hajaridhika na kile ambacho kinatokea uwanjani, akisema kwamba wachezaji wake wanafanyiwa madhambi na reaction yake si nzuri kwa fourth official, lakini inamfanya Beida kutoka Mauritania kwenda kuamua mzozo ambao unatokea, na inaweza kuwa hatari, inaweza kupewa kadi na kumlazimu kutoka nje.
Sasa
Kadi ya manjano anaonyeshwa Jose Peseiro kwa utovu wa nidhamu.
alikuwa na mzongo mzongo wa fourth official wa Uchila Kalabovu kutokea Morocco. Tazama alivyokuwa liluka juu Victor Osimhen dhidi ya Franck Kessié. Jose Peseiro akiwa analalamika kwa fourth official wa Uchila Kalabud kutokea Morocco. Haya, dakika ya 33 mpaka sasa, Nigeria bila, Cote d'Ivoire bila. Haya, nafasi, cheza vizuri Sebastian Haller. Franck Kessié cheza kumtafuta Simon Adingra katika nafasi nzuri kabisa. Oh, amecheza ile. Toa nje. Zaidu Sanusi amesevu vizuri kabisa mlinda mlango Stanley Nwabali. Ilianza vizuri kabisa, Sebastian Haller akacheza na Franck Kessié, ikapigwa kwa mguu wa kushoto, ikafika kwa Simon Adingra, akamchukua mlinda mlango Stanley akaicheza kwa kifua chake. Toa nje kabisa Yezidu Sanusi. Hiyo cheza kwa kifua.
Nafasi nzuri kabisa ambayo ameipata ikianza kwa Franck Kessié, ikapelekwa kwa Sebastian Haller na baadaye Simon Adingra juu, lakini mali ikawa ngumu na akatoa kwenye umiliki wa kuingia golini Stanley Nwabali. Save bora kabisa ameifanya na ameendelea kufanya hivyo katika michezo mingi ambayo amecheza, na mchezo wa fainali pia anaendelea kuibuka kuwa shujaa.
Mkongwe Nwankwo Kanu, mchezaji mkongwe na legendari katika kikosi cha timu ya taifa ya Nigeria kipindi cha nyuma, akiwa amejitokeza pia kupata nafasi ya kuweza kutoa sapoti kwa kizazi kipya kuhakikisha wanapeleka mataji kama yeye ambavyo alipeleka mataji nyumbani. Haya, imechongwa kona, luka kichwa ile, bado katika nafasi ameondoa mbali Zaidu Sanusi. Konan cheza na Seko Fofana. Ngoma ni ngumu kwa pande zote mbili. Ameanza Konan, cheza Sebastian Haller, ameugawa, bado anakaa vizuri, cheza katika nafasi imewekewa sasa, anaingia sasa Zaidu Sanusi, yeye na bola amecheza, fika vizuri kabisa mlinzi wa kati Kossounou.
Tackle nzuri kabisa ameifanya Odilon Kossounou baada ya mpira mrefu ambao umechezwa na Sebastian Haller kutoka pembeni kupotea, ikawekwa pasi maridadi kweli kweli, akaingia kwenye eneo la 18 Ademola Lookman, lakini tackling nzuri ambayo ameifanya baada ya Zaidu Sanusi kuingia kwenye eneo la hatari, akaenda kulala yombo.
Bado ngoma ni ngumu kwa pande zote mbili. Ameanza Konan, cheza Sebastian Haller, ameugawa, bado anakaa vizuri, cheza katika nafasi imewekewa sasa, anaingia sasa Zaidu Sanusi, yeye na bola amecheza, fika vizuri kabisa mlinzi wa kati Kossounou.
Tackling nzuri kabisa ameifanya Odilon Kossounou baada ya mpira mrefu ambao umechezwa na Sebastian Haller kutoka pembeni kupotea, ikawekwa pasi maridadi kweli kweli, akaingia kwenye eneo la 18 Ademola Lookman, lakini tackling nzuri ambayo ameifanya baada ya Zaidu Sanusi kuingia kwenye eneo la hatari, akaenda kulala yombo Odilon Kossounou na kuondosha mpira ule kwenye hatari. Nafasi nyingine tena ambayo ameifanya na kuitengeneza Super Eagles, lakini Big Elephants wamesimama uzuri.
Amechonga kuona ndani, luka kichwa ile, Chukwueze bado Oko
Jose Peseiro anainuka na kutizama tena na kuangalia kama historia ile ambayo amekuwa nayo Didier Drogba ya kuwepo uwanjani. Elephants wamekuwa na wakati mbaya, tuone kama itaweza kuwa vile kama ilivyo, lakini akiendelea kuanikiza mkongo wa soka, goli la tatu anaandika mlinzi wa kati William Ekong na kuamsha Super Eagles baada ya kona safi ambayo imewekwa ndani ikagongwa na kurejea tena kama mpira wa pili, akaumalizia kwa uzuri kabisa na kujaa kambani. Goli la kwanza kwa Super Eagles likipelekwa kwa furaha kubwa na mlinzi wa kati William Ekong.
William Ekong akifunga bao lake la tatu katika fainali hizi za AFCON, lakini ni bao la kuongoza kwa upande wa kikosi cha timu ya taifa ya Nigeria. Kichwa kizito kikiingia wavuni, Franck Kessié ni kama aoni mbele hao sasa, ndege tai akiwa anapaa akitafuta mnofu. William Troost-Ekong akionyesha ile power ya ndege tai, bao safi kabisa la kuongoza. Mwenyeji kwa kanuni kwenye mashindano Nigeria akipata nafasi ya kuweza kuongoza mchezo. Okong katika dakika 38, bao safi kwa upande wake. Ngoja tuweze kuona mambo yatakuwaje. Fainali za msimu huu zina maajabu yake.
Bila shaka
Kuna bonus ya 1000%. Haya, imewekwa ndani, gonga kichwa kabisa vizuri Sanusi, bado Sajoria itolewa nje ile, lakini mwamuzi anasema ni madhambi yamefanywa, madhambi yamefanywa na mlinzi Zaidu Sanusi dhidi ya Max Wedo. Lakini ukitazama vizuri, akiwa anacheka Zaidu Sanusi aliweza kucheza mpira, mguso wake kwa mpira ulikamilika, lakini tunasikiza maamuzi ya mwamuzi wakati ambao ameweza kuwafanya, na ni mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha timu ya taifa ya Nigeria. Max Gradel akiwa katika nafasi nzuri kabisa ya kucheza mpira huo, akiwa ameongeza nguvu ya mashambulizi. Kossounou mlinzi wa kati, kuta akiwa amepangwa vizuri kabisa. Lukman Ademola Samuel Chukwueze, mahesabu makali. Didier Drogba anakumbuka enzi zake, na hiyo ni nafasi ambayo anaipata. Amewekwa ndani, Luka kichwa, Victor Osimhen, cheza Dinga, bado ipo katika nafasi nzuri, anaweka shuti lakini imekataliwa. Cheza mbali, Frank Onyeka yuko na boli Conan, cheza na Seko Fofana, weka kwa Simon Adingra, ameingia ndani sasa, weka kwa Osimhen, chezwa bado, amekataa ile. Hatari lakini ni salama. Max Gradel, tazama, iliwekwa kwake Simon Adingra, alimuingiza ndani Ola Aina kaika cross ile nzuri kabisa, kakutana Max Gradel kupiga shuti, shuti ile ilipunguzwa kasi na Kevin Bassey, ikienda moja kwa moja kwa mlinda mlango Stanley. Lakini pia alishawahi kutumikia katika timu za vijana chini ya umri wa miaka 17, kifunga mabao 10 katika michezo 7. Haya, Seko Fofana ameweka kwake Adingra Simon, yuko na boli yeye tena katika nafasi, ameinua juu Kesi amecheza mlinda mlango kiwa na tabasamu kweli kweli baada ya kichwa cha Franck Kessié kukichukua kama kilivyo. Tazama ilivyokuwa, aliwekwa pasi na ndika, makosa ya ulinzi akafanyika. Seko Fofana akaiweka kwa Simon Adingra, geuza mtu vizuri, akaiweka ndani, Luka kichwa Franck Kessié kenda kwa mlinda mlango Stanley Nwabali, kichwa hicho lakini akikuwa na nguvu ya kuweza kumsumbua mlinda mlango Stanley Nwabali, hivyo lango limeendelea kuwa salama kwa upande wa kikosi cha timu ya taifa ya Nigeria. Hao sasa mashabiki kiwa nalalamika, kila mshabiki anavutia kwake takuona timu yake ikiwa inapata ushindi. Na inakuwa ni kona kuelekea katika lango la kikosi cha Nigeria. Ameweka kosi ndani, Luka kichwa amecheza, saluti zinapigwa na Franck Kessié. Didier Drogba amewaka kweli kweli, anasema twendeni, safari bado ni mbichi.
Safari bado ni mbichi na safari bado ina uhakika mkubwa wa kuondoka muda wowote kuanzia sasa. Matumaini makubwa yamerejea tena. Franck Kessié anawafanya mashabiki wa Elephants wanainuka na machozi ya furaha yakitoka. Ilikuwa ni mpira mzuri ambao uliwekwa ndani ya eneo la 18, gonga utosi mzuri na ukajaa kambani.
Unaweza ukajiuliza hiki kichwa gani? Kichwa gani anafunga Frank Kessie? Lakini inawafanya mashabiki wa Elephants wanainuka kwa mara nyingine tena. Pengine wanasema irudiwe, irudiwe tuone. Imekuwa ni nzuri, mujarab, safi na barabara kabisa. Mara hii Stanley Nwabili amekwenda kuokota kunyavu. Scoreboard inasoma 1-1. Wamerejea tena katika umiliki, wamerejea tena katika nafasi. Kichwa cha Frank Kessie kinawafanya Super Eagles kurejea tena kwenye makaratasi na Joseph Peseiro kujiuliza tena maswali magumu. Ona namna ambavyo wanamwagika. Furaha inarejea tena katika dimba la Alassane Ouattara. Furaha inakuja tena. Elephants wako juu ya mti na hawataraji tena kudondoka.
Bao moja kwa upande kikosi cha timu ya taifa ya Nigeria, lakini pia bao moja kwa upande kikosi cha Cote d'Ivoire, bao likifungwa na Frank Kessie kwa upande kikosi cha Cote d'Ivoire. Mabao yote yamezalishwa kwa mipira ya kichwa. Mchezaji katika eneo la kiungo. Haya, nafasi hiyo Diakite cheza cross ndani kabisa, Luka kichwa amecheza Olaina Conan Simon Adingra ni hatari kweli kweli, weka cross ndani. Oh! Kumekucha, kumekucha. Hii ni hatari lakini ni salama. Bao safi kabisa kwa upande kikosi cha Cote d'Ivoire, likifungwa bao la pili la kuongoza dhidi ya kikosi cha timu ya taifa ya Nigeria.
Sebastian Haller anaandika bao lake la pili kwenye mashindano haya, lakini pia anakuwa mchezaji muhimu zaidi licha ya kucheza mechi chache. Anaandika bao la pili kwa Ivory Coast. Wametoka nyuma kama ambavyo walifanya dhidi ya Mali, kama ambavyo walifanya dhidi ya Senegal, ndivyo vivyo hivyo wanafanya dhidi ya Super Eagles. Baada ya furaha, lakini sasa ni furaha nyingine tena ambayo anafuata Elephant. Sebastian Haller amekuwa na wakati mzuri, lakini hili hata lisahau kutoka kwenye mguu wa dhahabu wa Simon Adingra ambaye aliingiza cross safi kweli kweli na kupeleka maumivu kwa Super Eagles. Guu la kulia la Simon Adingra linapeleka furaha kwa Ivory Coast na linapeleka huzuni kwa Super Eagles. Stanley Nwabili anabaki akitizama, lakini pia Super Eagles wanabaki wakishika vichwa. Huyu ni Sebastian Haller, huyu ni mwanaume, lakini pia ameibeba mabegani kikosi cha Ivory Coast. Furaha inajaa zaidi uwanjani, furaha inazidi kina.
Kwa upande kikosi cha timu ya taifa ya Nigeria, Miluka ikiwa juu kabisa ile, Luka kichwa bado, cheza mbali Ibrahim Sangare kuja kuwapa support vijana, lakini mambo yamekuwa magumu kwa upande wao. Mpira wa adhabu Simon Moses kenda kuchonga kuelekea katika lango la kikosi cha Ivory Coast, weka ndani cross, kataa vizuri Klaso. Moses Simon, linda mlango Stanley Nwabili sasa yeye ndo ana jukumu la kutengeneza nafasi, wanamwambia asogee zaidi, weka pasi ile juu juu katika nafasi ile, Luka kichwa Sangare, weka pasi chini kwa chini, bado cheza vizuri Singo. Haya, anaondoka, yuko na boli Diakite, kataa vizuri Al Hassan Amani, Felipe Klaso. Haya, mwamuzi wakati ni kama anaangalia mkono wake wa kushoto ambao umevaliwa saa ambayo inatunza dakika. Dakika 90 za mchezo zinakamilika. Fainali ya tano kwa upande kikosi cha Cote d'Ivoire inaongeza idadi ya mataji kwa upande wao, wanavuna taji la tatu, wanavuna taji la tatu muhimu wakiwa nyumbani. Hii ni heshima kwao, hakuna bali amini ya hichi kinachotokea. Walianza vibaya kabisa katika hatua ya makundi, leo wamelipa kisasi.
Ndivyo ilivyo katika soka, lakini ndivyo ilivyo kote duniani. Emerse Faé alikichukua kikosi cha Ivory Coast kwa Louis Gasset baada ya kufanya vibaya, lakini wanainuka hapa katika dimba hili la Alassane Coulibaly Na wamefanikiwa kutoa taji la kombe la mataifa ya Afrika, na ni mara ya tatu baada ya kufanya hivyo mwaka 1992 na mwaka 2015. Ni kwa kiasi gani furaha kubwa wanaipata, ni kwa kiasi gani wamekwenda kuheshimisha ardhi ya Cote d'Ivoire. Basi wametoa taji hili mara ya tatu, na Ivory Coast wamecheza fainali yao ya tano ya AFCON usiku wa leo dhidi ya Nigeria. Fainali nne zilizopita ziliamuliwa kwa mikwaju ya penalty, mbili wakashinda na mbili pia wakapoteza, na zote ambazo wameshinda Drogba hakuwepo uwanjani, na zote ambazo wamepoteza Drogba amewepo uwanjani. Leo imekuwa ni tofauti kabisa dhidi ya Drogba, legend wa soka Ivory Coast yupo uwanjani na wamefanikiwa kutoa taji la kombe la mataifa ya Afrika licha ya kuanza kwa songo mbingo kupita kwa best loser. Furaha wanaipata, furaha wameipata, wanakwenda kuwa mabingwa wa kombe la mataifa ya Afrika. Lakini nzuri zaidi ni kwa Sebastian Haller, uzalendo mkubwa ambao ameuonyesha haukuwahi kutokea, haujawahi pata kutokea. Safi, mujarab na nzuri zaidi.
Safari yao ilianza katika kundi A ambapo kulikuwa kuna mataifa manne: Equatorial Guinea, Nigeria, Ivory Coast na Guinea Bissau. Katika mchezo wa kwanza kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast walipata nafasi ya kuweza kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya kikosi cha Guinea Bissau, magoli yakifungwa na Fofana dakika ya 4, lakini pia na Krasso katika dakika 58. Katika mchezo wa pili Ivory Coast walicheza dhidi ya kikosi cha Nigeria, wakapokea kichapo cha bao 1-0, bao likifungwa na William Troost-Ekong ambaye pia wao amefunga bao. Lakini pia katika mchezo wa tatu kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast ikapokea kipigo kikali dhidi ya kikosi cha Ivory Coast kutoka kwa kikosi cha Equatorial Guinea kwa mabao 4-0.
TV3, TV3, Game on.